Mswadata kabisa mtazamaji, karibu katika chumba chetu cha matangazo. Imebakisha sekunde kadhaa kugonga saa 1 kamili. Mie ni mtangazaji wako Paul Kirobi na ambaye atakuwa na tafsiri kwa lugha ya ishara anafahamika kama Ann Wairimu, lakini kwanza kabisa tupate vidokezo.
Serikali yashikilia haina nia kufunga shule licha ya visa vya korona kuripotiwa katika baadhi ya shule. Wanafunzi wapatao 17 na walimu 33 wameripotiwa kuambukizwa korona kufikia sasa. Ripoti ya BBI yaendelea kuibua hisia mseto huku wabunge na maseneta wakitarajiwa kukutana wikendi ijayo. Na tutakutana na Mama Ashura Michelle aliyowafurahisha wengi baada ya kupendekeza ndoa kati yake na Rais Uhuru Kenyatta wakati wa uzinduzi wa ripoti ya BBI.
Na mie ni mtangazaji wako Paul Kirobi na ambaye atakuwa tafsiri kwa lugha ya ishara anafahamika kama Ann Wairimu, tukiangazia taarifa ya maambukizi ya virusi vya korona. Visa vipya 1018 vya korona vimeripotiwa leo na kufikisha jumla ya visa zaidi ya 51,800. Watu wengine 16 wameripotiwa kufariki huku idadi ya waliofariki ikifikia 950. Idadi ya visa hivi vimekuwa vikiongezeka katika siku za hivi karibuni nchini. Kaunti ya Nairobi inaongoza kwa visa 199, Mombasa ikiwa na visa 117 na kaunti ya Kiambu ikiwa na visa 102. Kaunti zingine zilizoandikisha idadi kubwa ni Kericho na Nakuru. Naam, wanafunzi 17, walimu 33 pamoja na wafanyakazi wengine wanne wa shule wameambukizwa virusi vya korona kwenye shule 35 nchini. Aidha, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu wa masuala ya elimu Andrin Kilemi, ni kwamba Wizara ya Elimu imeshikilia msimamo wake kuwa shule hazitafungwa kwa wanafunzi waliokuwa wamerejelea mafunzo yao.
Huku msambao wa virusi vya korona ukizidi kuenea kwa kasi humu nchini, Wizara ya Elimu kwa upande wake imeshikilia msimamo kuwa shule zitasalia kufunguliwa kwa wanafunzi wa gredi ya 4, darasa la 8 na kidato cha 4, huku wanafunzi katika madarasa mengine wakilazimika kusalia nyumbani kwa muda zaidi.
We are studying the behavior of the disease and the virus. Once it reaches that stage where we are sure our children are safe to increase the numbers in our schools, we shall for sure be able to communicate. But that communication will only come with the advice of the Ministry of Health, because they are the people who have the knowledge on this particular disease. Ours will be to communicate their message.
Akizungumza katika kaunti ya Nyeri alipokuwa anakagua ubora wa madawati yanayotengenezewa wanafunzi shuleni, Waziri wa Elimu Profesa George Magoha alitoa onyo kali kwa wakuu wa shule wanaopania kuwarejesha wanafunzi katika madarasa mengine shuleni.
The government of the Republic of Kenya has not opened schools for other children, whether you are in public schools or private schools or international schools. So if anyone is bringing in more children than we had stated at the very beginning, then we are going to react, and we shall react very swiftly. So this is like a last warning for whoever feels he or she is bold enough to challenge the government of this republic by opening schools without authority.
Katika siku za hivi majuzi, virusi vya korona vimeripotiwa katika baadhi ya shule humu nchini na kuzua tumbo joto miongoni mwa wazazi, wanafunzi na washikadau wengine katika sekta ya elimu. Hata hivyo, mipango ya kurejelewa kwa masomo ingali inaendelea, huku Waziri Magoha akiwahakikishia wananchi kwamba chini ya wiki mbili zijazo, madawati yote 653,000 yaliyokuwa yametengewa shilingi bilioni 1.9 yatafikishwa shuleni.
I can now say that you should ignore the rumors and the naysayers who say that the desks have been awarded and they are not seeing desks. For the next 2 weeks, We are going to ensure that the desks have been made and delivered in all corners.
Haya yanajiri huku idadi ya maambukizi ya virusi vya korona ikizidi kuongezeka. Andrine Kilemi, TV47.
Asante sana mwanahabari wetu Andrine Kilemi kwa taarifa hiyo. Tukivuka hadi katika kaunti ya Kakamega, ofisi za kaunti ya Kakamega zimefungwa kwa muda baada ya maafisa wakuu katika serikali ya gavana Wycliffe Oparanya kuambukizwa korona. Hospitali zingine tatu zimetengwa kuwashughulikia wagonjwa wa korona baada ya tatu zilizotengwa hapo awali kufurika wagonjwa. Mulindi Keri ana taarifa hiyo kutoka kaunti ya Kakamega.
Makali ya virusi vya korona yametishia kuyumbisha huduma katika makao makuu ya serikali ya kaunti ya Kakamega. Gavana Wycliffe Oparanya akitangaza kufungwa kwa afisi hapa kwa siku 7 baada ya maafisa wakuu kuambukizwa virusi hivyo.
Pia tuna watu wengi hao watu wengi katika hapa headquarter kwetu ambao wameambukizwa, na tumeamua tufunge maofisi kwa siku 7 zijazo, tufanye fumigation ya maofisi zote, alafu wale wafanyikazi wote wale ambao wanafanya kazi katika hapa headquarter wapimwe ndio waweze kurudi kazini.
Wahudumu wa afya kadhalika hawajasazwa, 57 kati yao wakiambukizwa virusi hivyo, huku Oparanya akilaumu maambukizi hayo kusababishwa na utepetevu wa baadhi ya vyumba vya burudani. Gavana Oparanya ametishia kuzipokonya leseni za kuendesha biashara.
Out of the 316, 57 are our health workers. Mambo ya mabaa imekuwa tisho kubwa, na tumesema serikali, polisi iangalie, na wale ambao watafuata zile sheria ambazo zimewekwa, basi tutachukua license zao vile inatakikana kulingana na sheria ya county.
Oparanya aidha ametoa wito kwa wataalamu wa vyumba vya kuhudumia wagonjwa mahututi waliostaafu kujitokeza ili kutoa huduma kipindi hiki ambapo hospitali za kaunti hizi zinakumbana na upungufu wa wataalamu hao.
We lack ICU experts, and now we are appealing to the general public, any officer who retired and is an ICU expert, we are requesting he reports to the CEC in charge of public service and administration with his or her documents so that they can be considered on part-time basis for recruitment as ICU experts.
Wakati huo huo, Oparanya ametoa onyo kali kwa hospitali za kibinafsi ambazo huwahamishia wagonjwa wa korona katika hospitali za umma. Amezitaka hospitali hizo kuwajibikia huduma za afya kikamilifu pasi ya kulimbikizia taasisi za umma.
Na zile hospitali za kibinafsi ambazo wagonjwa wakienda huko na wanapimwa, wanapata wako na huo ugonjwa, na kwa siri wanaleta hao wagonjwa katika hospitali za serikali. Hiyo ni upakuzi, na tunataka wagonjwa wakiwa na hiyo virusi watibiwe pale pale ambao wamepimwa.
Kufuatia msambao wa COVID-19 kwenye kaunti ya Kakamega ambao umeathiri maafisa wakuu katika serikali ya Gavana Oparanya, makao haya makuu yatasalia mahame kwa siku 7 zijazo, huku wengine wakipimwa. Mulindi Keri, TV47, Kakamega.
Naam, tukiachana na hayo, mbunge Kimani Ngunjiri wa Bahati pamoja na mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Nyandarua Faith Gitau ni viongozi wa hivi karibuni kuikosoa ripoti ya BBI huku wakitaka baadhi ya mapendekezo katika ripoti hiyo kufanyiwa marekebisho. Wakizungumza baada ya kuhudhuria hafla ya mazishi ya mwanasiasa mkongwe Kimani Gakenia katika eneo la Oljororok, wawili hao wamedokeza kuwa pendekezo la kuondoa nafasi za wawakilishi wa wanawake ni pigo kwa wanawake nchini. Vilevile wamelalamika kuwa BBI haijatatua swala la ujumuishaji katika nyadhifa za uongozi serikalini.
Maneno ya wamama haitujengi sisi, sio kuchukuliwa tu kama mbuzi, tunawekwa pahali pamoja ndio tufikishe hii kiwango ya 2/3. Judiciary lazima ikuwe independent, sio ati rais akiamka asubuhi anafuta jaji ule yako ama judges wale wako. Lazima hiyo tukatae, na maneno hata ya IEBC hata hiyo ikuwe independent.
Haiwezekani. Hii ni pool table. Tumesema tucheze mpira zote. Mtu mmoja achukue white aweke kwa mfuko. Je, hiyo mpira itachezeka kweli? Sasa what we can do also is to take the black na sisi tuweke kwa mfuko. Then tuone nani atascore. If they don't want fair discussion, we need fair discussion. Na tusibadilishe Kenya. The little we have, we can save it. The little we have si kuongeza watu. Mishahara hiyo wabunge yote. Mishahara hiyo watu wameongezewa. Kubadilisha viti ya wamama. Wamama watatetea wamama namna gani wakiwa Senate? Senate inatetea county government. Lakini kisheria wamama lazima wakuwe kwa bunge ili watetee haki yao wakiwa wapi? Wakiwa huko ndani kwa bunge. So I think this thing tutaiangalia. Wakitupa nafasi kuangalia ni sawa.
Bila shaka mtazamaji, ndio mvutano ambao unazidi kuendelea humu nchini. Wahudumu wa afya walioko chini ya Wizara ya Afya wametoa makataa ya kuanza mgomo rasmi kuanzia leo saa 6 usiku. Mgomo huo ambao utaathiri vituo vyote vya afya vya bandarini, vya mipakani na katika viwanja vya ndege. Zainab Mohamed na taarifa kamili.
Huku idadi ya virusi vya korona nchini vikiendelea kuongezeka sawia na idadi ya wahudumu wa afya wanaopata maambukizi ya virusi hivyo, wahudumu wa afya walioko chini ya Wizara ya Afya wametangaza kuwa wataanza rasmi mgomo wao itimiapo saa 6 usiku wa Jumatano.
Fellow Kenyans, it's a very unfortunate moment that we are coming here to you at a time like this to give you such bad news that as of midnight today, from all facilities where our members work in the national government, the services are going to cease because all our members will be downing their tools. We are going on strike.
Kulingana na wahudumu hao, mgomo huo utakaoathiri vituo vyote vya afya vya bandarini, vya mipakani na hata vile vya uwanja wa ndege utalemaza pakubwa vita dhidi ya janga la COVID-19, kwani hakutakuwepo na huduma za vipimo vya virusi hivyo katika vituo vyote vitakavyoathirika.
Mathare Hospital, National Spinal Injury Hospital, Jomo Kenyatta International Airport, Wilson Airport, Eldoret Airport, Isiolo Airport, all the border points, all the ports of entry, all the seaports, we are going to withdraw our services. There will be no corona screening in these ports of entry.
Aidha, wahudumu hao wanasema kuwa serikali na hasa Wizara ya Afya imepuuza malalamishi yao kwa muda mrefu, huku ikikosa kuwapandisha vyeo wanachama wao licha yao kuongeza viwango vya masomo.
It's demoralizing that the ministry has over the years promised to effect promotions for the undersigned affected cadres, only to backtrack later and employ delay tactics that have seen officers stagnate in one job group over 15 years.
Zainab Mohamed, TV47.
Na mtazamaji, sijui mchango wako ni upi kuhusiana na taarifa hiyo. Kumbuka nambari yetu ya rafa ni 22047 na tovuti ni www.tv47.co.ke. Kwenye mtandao wa Facebook ni TV47 Live. Tukizidi kusonga mbele, Immaculate Kassait ambaye aliyeteuliwa kwa nafasi ya kamishna wa data anasema kwamba iwapo atapewa nafasi hiyo atawahakikishia Wakenya usalama wa data zao kwenye mitandao. Kassait amefika mbele ya wabunge kuhojiwa baada ya uteuzi wake. Kadhalika anasema kwamba wawekezaji kutoka mataifa ya nje watakuwa na uwezo wa kuwekeza nchini na kuchangia ukuaji wa uchumi. Kassait alikuwa mkurugenzi wa kutoa mafunzo ya upigaji kura katika tume ya uchaguzi na mipaka ya IEBC.
Treat and consider all, especially with the CWA members, to help you with the prayers. God bless you all. Meeting.
Naam, kwingineko, mchakato wa upigaji kura katika nchi jirani ya Tanzania umekamilika. Wasimamizi wa vituo na mawakala wataanza shughuli za kuhesabu kura hizo na washindi wa viti vya urais, ubunge na madiwani kutangazwa. Uchaguzi huo unasemekana kukumbwa na madai ya wizi wa kura.
Kwenye uchaguzi huo wa taifa la muungano wa Tanzania, wagombea wakuu wa kiti cha urais ni John Pombe Magufuli anayewania kiti hicho kwa muhula wa pili. Mpinzani wake wa karibu ni Tundu Lissu wa chama cha upinzani cha Chadema anayeungwa mkono na chama tanzu cha upinzani ACT Wazalendo. Watanzania hii leo asubuhi walirauka kupigia viongozi kura kwenye misururu mirefu kwenye vituo vya kupigia kura. Rais Magufuli wa Chama cha Mapinduzi alipiga kura katika mji mkuu wa Dodoma, huku mpinzani wake wa karibu akipigia kura mkoani Singida. Lissu tayari ameanza kulalamikia wizi wa kura katika uchaguzi huo. Kumekuwa na lalama za kuzimwa kwa mitandao ya kijamii na mashirika ya habari haswa ya kigeni na pia kushuhudiwa vikwazo kwenye uchaguzi huo. Baadhi ya waangalizi wa uchaguzi huo inasemekana pia walinyimwa nafasi ya kufuatilia uchaguzi huo. Mwangi Maina, TV47, Nairobi.
Karoli John Chonde, namba yake ya kitambulisho.
Naam, asante sana mwanahabari wetu Mwangi Maina kwa taarifa hiyo. Bila shaka taarifa hiyo kwa sasa inatupeleka katika mapumziko mafupi, lakini tukirejea tunakuja na mengi zaidi. Kumbuka nambari yetu ya rafa ni 22047 na tovuti ni www.tv47.co.ke. Kwenye mtandao wa Facebook ni TV47 Live. Kwa sasa tuchukue mapumziko mafupi.
Mount Kenya University takes pride in being an academic giant with some of the best infrastructure, imparting knowledge to the best brains in the country and the region. Our members of faculty are keen to deliver market-driven programs in science and humanities with a keen focus on linkages with relevant organizations. We admit both self-sponsored and government-sponsored students under the Kenya Universities and Colleges Central Placement Service. Join us today, Mount Kenya University, unlocking infinite possibilities.
Sona moja imetengenezwa kwa njia spesheli ili kupambana na maumivu kwa haraka. Sona moja ina aspirin kama kiungo. Sona moja, kitulizo kamili. Maumivu yakizidi, pata ushauri wa daktari.
Je, maumivu ya kichwa na kukosesha amani? Kaluma Strong hutuliza maumivu ya kichwa, maumivu ya mwili na hata huondoa joto jingi mwilini. Kaluma Strong ina aspirin kama kiungo. Maumivu yakizidi, muone daktari.
Naam, karibu tena mtazamaji kwenye awamu ya pili ya Upeo wa TV47. Tuzidi kusonga mbele. Jina la Ashura Michael lilikuwa katika vinywa vya wengi baada ya yeye kutoa pendekezo la ndoa kati yake na Rais Uhuru Kenyatta wakati wa uzinduzi wa ripoti ya BBI. Ashura alikutana na mwanahabari wetu Sharon Baranga na kumweleza maoni yake pamoja na baadhi ya watu wanaoishi na ulemavu kuhusu BBI na ni kwa nini alipendekeza kuolewa na rais.
Finally, Mheshimiwa Rais, recently you went to Kisumu na nikasikia ukisema unatafuta mpango wa kando. Najua mama alikubali. Babangu Raila yuko hapa, ako tayari kuchukua mahari, na ndugu yangu hapa Deputy President akikubali atakuwa best man. Sasa na mama wa taifa tutaendelea kubuild bridges pamoja. Na sasa mtoto wa BBI atazaliwa.
Ilikuwa ni hotuba iliyowachekesha wengi na vilevile kuwashtua kwa kuwa halikuwa jambo walilotarajia. Rais Uhuru Kenyatta naye akalazimika kumpa Ashura jibu.
Umesikia Kalonzo akiongea hapo ya kwamba sijui kuna Marriage Act, lakini ile nilishika ni hapo. Kuna ukurasa Biblia ambaye inasema inawezekana. Nataka tukimaliza hapa utanionyesha ni chapter gani hiyo ndio niweze kusoma vizuri, alafu tutaongea baadaye mami.
Huyu ni Ashura Michael, mwanaharakati wa kupigania haki za kibinadamu na vilevile usawa wa kijinsia. Yeye pia ni spika katika bunge la vijana Afrika Mashariki. Kulingana naye, ameisoma ripoti ya BBI na anawasihi Wakenya wafanye vivyo hivyo bila kuwategemea wanasiasa kuwaeleza kilicho katika ripoti hiyo.
Kenya citizens must stop the idea of waiting that Raila said this, you follow, Uhuru said this, you follow. No, you must take your time to read. And as you know, some politicians mislead people. So if you have not read, then you'll believe everything you see.
Mbali na kuiunga mkono ripoti hiyo, Ashura anasema kuwa kuna baadhi ya vipengele ambavyo vinahitaji kurekebishwa.
For example, there's a woman who talked about Article 81. It says we need to improve so that the women do not take the deputy positions. No, even a woman can campaign for the top position and the man become the deputy. The woman can be the governor and then the man can be the deputy. So it's not just saying that the woman should take the second position.
Na kama mmoja wa viongozi wa watu wanaoishi na ulemavu, Ashura anasema ripoti hiyo imeangazia maswala ambayo yamekuwa yakiwasumbua kwa muda.
It also talks about the Disability Act 2003 and the amendments. If that bill is ratified in Parliament, then we'll know the benefits will be there for the economy. And also it talks about sign language bill.
Lakini ilikuwaje akamposa rais?
The real meaning was we need to work together as leaders. So secondly, I also wanted President Uhuru to see me as a Ashura, a young person. I'm a woman and a person with disability.
If true, I want to achieve the BBI, must have inclusion of all people. I must be there also, and people with disability must be there.
Kila Mkenya ana jukumu la kuisoma ripoti ya BBI na baadaye kufanya uamuzi wa iwapo ataiunga mkono au la. Sharon Baranga, TV47.
Asante sana mwanahabari wetu Sharon Baranga kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, sijui maoni yako ni gani? Basi tuma maoni. Naam, kwingineko ni kwamba viongozi wa kidini katika kaunti ya Bungoma wanasema kwamba kubuniwa kwa viti katika marekebisho ya katiba itakuwa mzigo zaidi kwa mwananchi wa kawaida. Mwanahabari wetu Wanji Sostin na mengi zaidi.
Katika kongamano la Bungoma Interfaith Network linalowaleta pamoja viongozi wa kidini katika kaunti ya Bungoma, viongozi hao wametaja kuwa ongezeko la nyadhifa za kisiasa litamwathiri pakubwa mlipa ushuru.
Tutaona ya kwamba itakuwa ni mzigo ulio mkubwa sana kwa watu wa Kenya. Nafikiri ni lazima wafikirie kama wanaongeza viti, basi warudishe kiwango cha constituency ama maeneo za ubunge ziwe chache, ili tuweze kuweza kuondoa mzigo ulio mkubwa sana kwa Wakenya.
Swala hili la kuongeza vyeo, kuongeza viti katika National Assembly na pia kuongeza viti katika Senate, jambo hili linakuwa meaningless.
Wamewashutumu wabunge walioyakashifu maoni ya naibu wa rais William Ruto siku ya kuzindua ripoti ya BBI, wakisema kwamba ni kinyume na malengo ya BBI.
Wana heckle deputy president. That is not right because swala hili ni BBI, building bridges. Building bridges means you can tolerate even if the opinion you don't like.
We urge all our leaders, more so politicians, to respect each one's different opinions on various engagements so that it is not personalized so to attack each other.
Kadhalika wamedokeza kwamba ili kuweka imani na tume ya uchaguzi nchini, lazima kuwepo na wawakilishi wa vyama vya kisiasa katika tume hiyo.
Ili kuondoa kutokuaminiana, ni vizuri pia vyama hivi vihusishwe vinavyochagua mtu kusudi jambo lolote linapotendeka kinyume na uchaguzi, wana wawakilishi wao huko, si kwamba tume hii inatuibia, inatufanyia hili.
Wanji Sostin, TV47.
Naam, kwingineko ni kwamba gavana wa Kakamega ameorodheshwa gavana bora nchini kulingana na utafiti wa kampuni ya Infotrack. Wengine walioorodheshwa bora ni Salim Mvurya wa Kwale, Profesa Anyang' Nyong'o wa Kisumu, Profesa Kivutha Kibwana wa Makueni na Jackson Mandago wa Uasin Gishu. Gavana Nyong'o pia ameorodheshwa gavana bora wa muhula wa kwanza. Wengine ni Muthomi Njuki wa Tharaka Nithi, Hilary Bichok wa Bomet na Wilda Ottichilo wa Vihiga.
The top 5 performing first-term governors are the governor for Kisumu, Professor Nyong'o, governor for at 65.9. The second, first-term governor is West Pokot, followed by the governor for Tharaka Nithi. Number 4 was Bomet governor. Number 5 was Vihiga. Number 6 was Nairobi. Number 7 was Bungoma. Number 8 was the Nyeri governor. Number 9 was the Nandi governor. And number 10, in terms of top performing first-term governors, was Kirinyaga governor, Anne Waiguru, who scored 54.4. The top performing governor, according to his residents, in 2019-20 is the Kakamega governor, whose county was also number 1. That's Wycliffe Oparanya. And he was given on a scale of 1 to 10 a score of 82.3. The second performing governor is Salim Mvurya of Kwale. He scored 77.1. The third top performing governor is Kivutha Kibwana. He scored 74.4. Number 4 top performing governor is Professor Peter Anyang' Nyong'o, whose score was 65.9. Number 5 top performing governor is Dr. Alfred Mutua. His score was 65.1. Number 6 top performing governor was West Pokot governor, Professor Lonyangapuo, who scored 64.2. Number 7 top performing governor was Uasin Gishu governor, Jackson Kiplagat Mandago. He scored 63.5 from his residence. Number 8 was the Tharaka Nithi governor, Onesmus Njuki Muthomi, who scored 62.8. Number 9 top performing governor was the Nanok governor, Josphat, sorry, the Turkana governor, Josphat Nanok, who scored 62.5.
Naam, tukiingia viwanjani, Rais Uhuru Kenyatta amezindua ujenzi wa uwanja wa michezo wa kimataifa katika kambi ya kijeshi ya Lang'ata, kaunti ya Nairobi. Ujenzi wa uwanja huo unatarajiwa kuchukua muda wa mwaka mmoja kukamilika, ila bajeti ya mradi huo haujatangazwa. Uwanja huo una nafasi ya kuweza kuwahifadhi mashabiki 7,500 na utajumuisha uga wa mpira wa soka, sehemu ya mazoezi, uga wa mpira wa vikapu na uga wa wanariadha. Klabu ya soka ya Ulinzi